Ngoja, ngoja, ngoja. Unajua lazima piano venye inafaa.
Thank you.
Sawa, tulia.
Thank you. Acha nionje hii.
Yes. Umesikiaje? Ni Muratina.
Katru.
Eh, sana.
Kameiva.
Hata mtu yangu.
Kameiva.
Sasa juzi nimetulia na guka yangu fulani.
Ni katru sana.
Tunakunywa tu ratish.
Oh, huyu mwenye alikupatia hii?
Eh, mwenye alipatia hii ratish. Ako sawa, ameji quarantine, ako tu sawa.
Kama anapiga hii lazima ni mstrong mbaya.
Eh, na anajitengenezea ile ya kutengeneza mwili. Sasa akaniambia niende nifikirie kitu fulani.
Nini hiyo?
Akaniambia vijana ambao wamezaliwa town na wakalelewa town, there is a certain percentage yenye make it in life vibaya sana, yani wana make it, wanaomoka. But there is a big percentage wenye hawa make it, yani si ku make it like per se, yani life wapiga chenga kiasi.
Generation yetu sasa.
Yes, generation yetu. Alafu akaniambia wale vijana wengine wanatoka ocha wanakuja town, unapata wengine wanakuja wana overtake mabontao.
As in progress sasa kilife, nini nini.
Yes, in times ya kujipanga nini nini, opportunities na kila kitu. Akaniambia tufanye research.
Ni nini happen?
Tujue ni nini happen, alafu tuende tuonge naye tuambie ni nini happen. Umenielewa hujanielewa?
Nakupata.
Si unacheki?
Nakupata.
Unapata mabontao kuna wengi wana make it.
Hao ni wale wazaliwa, yani mtu alizaliwa tao, amezoea manganya, akasomea Koma, wapi,
Yes, wazaliwa. Yes. Mtu azaliwa Buru, Jeri, Dandora, Koma, Kayole, wapi wapi, akasoma huko, akamaliza.
High school akaenda bado.
Yes. Kampo ama kole ama kama hakwenda. Akaniambia there is a group out of tuseme 100%. Akasema 40% will make it. A majority 60% wanakujanga wana overtakiwa na wale mavijana wametoka ocha.
Wametoka ushago, mtu amezaliwa huko Gishagi, ndani wapi, amesoma Raima huko primary, amefika high school, anakuja tao, sasa ameingia kampo
Huko Nyahururu ndani wapi, Kakamega wapi. Ndio hivyo. Yes. Yes, anaingia kama kole ama kukuja town amekuja kutembelea brother yake kufanya kazi tao ama auntie yake ama nani fulani.
ama kole.
That's the only way he came to town.
Yeah.
Akaniuliza, nikarudi na research yangu imbo. Akaniambia wacha nikuambie. Unajua kwa nini hiyo kitu inafanyika? Akanipatia two scenarios. Kijana wa tao akizaliwa, most likely anaona kila kitu.
Kila kitu iko.
Si ndio?
Kweli, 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 kweli.
Pale pale kuna yes, kuna wenye wana struggle na nini na nini. But unapata kwa hao pale kuna TV, anakula kanyama once in a while, nini wanatu, especially our generation. Let me go back.
Kwa sababu wazazi wake kwanza, ukiona labda wameishi town, lazima walikuwa wametia bidii kitambo, wakajiestablish Nairobi, wakaishi.
Yes. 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 Hata kama ni kidogo, hata kama wanaishi space gani ndogo.
Yeah.
Ule msee wa tao amezoea kuona magari, amezoea kuona anaingia tao, anacheki makeja, sometime anakula machipo nini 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 nini.
Makuku zile za mzungu kota au
Si ndio? Ule jamaa anatoka ocha, yeye una gari labda kwa neighbor wase wakitembea.
Ama ukiwa na mazishi wote.
Ama uko na mazishi ama kifunction kiharusi. Na gari zina muflabbergast mbaya.
Na unajua ni ukweli juu ocha unaweza maliza hata mwezi hujaona ndai.
Si ndio? Yes, kwanza kitambo. Mimi nakumbuka boss, kwanza kuna mzee alikuwa anakuja hapo mtaani.
Unamaliza hata mwezi, hata miezi 2.
Alikuwa anakuja na SsangYong. Unakumbuka Musso? Kuna gari wachana na V8.
Sansan.
Sasa hizo times kulikuwa na gari mbaya inaitwa Musso.
Ati Musso.
Musso SsangYong, sijui ni nini hiyo.
Pick up ama ni ki double cabin.
Ah, Nini inaitwaje? SUV ndugu yangu. Nilikuwa naiona nasema mazee, when I grow up, ndani nataka hii SsangYong tu nikuwe tu nayo.
Ni kwetu kama huu mtu.
So unapata ule kijana wa ocha anakuanga na dreams. Story ya tao yeye visualize.
Story hata inakuanga composition.
Unaona, unapigiwa na mzee story, anakuambia sijui alikuwa River Road wapi.
Ilikuwa
So wewe una picture, unaweka mapicha zako juu hujaiona.
Sini zile wao andika nini right My journey to Nairobi.
Si ndio? Hiyo time ujue kuwa na smartphone ndio mtu anaonyesha video. Sometimes mimi nakumbuka tulikuwa tunasikiza tapes za Githingithia.
Ile yenye ina tell ka story.
So Githingithia ametoka Tirumu ameenda Nyeri.
Naenda
So unasikia story yake akitoka Tirumu, ndugu yangu, na ni tape. Unasikiza, si ati unaona.
Ni audio.
Sasa una picture, unamuona mpaka kwa matatu na nini na nini.
Una picture. Word after word.
Ulikuwa tunaingia matatu, unakuja unaona mamiti zikipita.
Hata ukai chini.
Huu unakaa chini nini? Unakaa hivi kwa matu, zzz, zzz, miti zinapita hivi.
Ni kuangalia tu huku na huku.
Una nice mbaya. So ule kijana wa ocha unapata si wote, juu pia kuna watu wa ocha pia wamejifanya maembe.
Wenye shule imefungwa ama wale wenye shule ikifungwa yani wamezoea.
Yes. Anakuja tao. Sasa kuna pale kijana mwingine anasikianga tu Nairobi. Hajai kuom, hajai cheki TV, hajaiona nini.
Na si mwaka moja ama mbili ama tatu.
Yes. So the moment ile siku atapata chance kuja tao, ako na dream, anataka kuachieve zile vitu.
Chance aya kuje tu tao. Kila kitu yote ashaisikia.
Burning desire.
Inaitwa burning fire in the belly
Unaona? Kama ni TV anataka wakada by hiyo TV.
yake.
Kama ni gari, kama kakeja kake ametembea kwa kina Brayo, sema yako na besa inaitwa Brayo.
Abai.
Brayo ni Bontao.
Ni mzaliwa.
Sema Brayo anaishi Buru, for example. Huyu jamaa ametembea kwa kina Brayo. Ameenda akiona kwa kina Brayo keja ni nini, wazazi wake wamebuy kila kitu. Huyu kijana wa Ocha akirudi mtaa, yeye pia anataka
Picture ya venye kwa kina Brayo kunakaa imebaki hapo.
atengeneze kwake. Brayo most likely yeye her dream agui juu hizi vitu ziko hapa mtaani.
Hakui excited na hizi vitu. Amezoea.
Si ndio? Ule kijana Ocha akikuja huku tao, most times anakuja na anko yake sijui nani, best na nini na nini. He always dream to get his own place.
To have their own place. Kabisa, kabisa, kabisa.
Brayo kwa anaishi kwa nyumba ya 3 bedroom ama 4 bedroom.
Ay, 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 yeah.
Ako na keja yake safi, hata akiita kadem kana bambika mbaya.
Zingine hata ni main house, labda Brayo anakaa kwa SQ yake. SQ pale nje iko na amewekewa bed, ako na ka screen.
Bas, bas, bas.
Unacheki?
Sasa Brayo anaishi akiangalia wazazi wake watazeeka lini, waingia ocha wamwachie nini?
Ile mali.
Keja. Si ndio? Hata wengi unasikia watokange mtaa. Na kuna mtaa mingi sana tao wasee watoki zile makeja maperuzo. Na sisemi ni vibaya. Buda brako akupatia keja the best, uko uko fit na nini na nini na nini.
Kweli, ni kweli, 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 kweli.
But hiyo hustling hormone kwa mabonta wengi haiko.
Ndio haiko. Ile njaa yani.
Unaona? Kuna pata kijana ametoka ocha, anakuja anapata odd job pale Accra Road, Luthuli, wapi huko anafanya. Unaona? Yeye ana hustle, anaitwa kwa duka ya Mwalalo hapo, tuuze ma TV.
Anatafuta customer, anapata, anaongeza kabei kiasi, basi.
Atafuta, yes, apeweka kitu. Yes, ama akuja hapo, customer akinini mali anambebea. Akiwa hapo ule kijana wa ocha ndio anaanza kufikiria, si pia naweza fungua shop yangu ya electronics kama Umwalalo.
Nianze kuuza kama ehe.
Brayo akiambiwa ni aje na madhake, Brayo, si mmefunga college, si utafute kitu ufanye.
Ya nini?
Brayo, hata si ya nini, Brayo anataka kitu prestigious.
Ah, juu yeye amekuwa huwezi mwambia ameishi tu mahali amewekwa kutoka kitambo na maparo.
Yeye ni elite. Si ndio, si ndio, si ndio?
So haelewi mbona aende kung'ang'ana huko.
Si ndio? Na pia madhake unapata pia wazazi wa mabonta wengi hawatakangi kusikia mtoi wake ati anabeba mzigo tao kudrop ya wazee apewe so.
Anapitia kaugumu fulani tao. Apewe so. Ama chwani.
Na ukumbuke anaweza beba mzigo 10 apewe thao na arudi mtaani na Brayo alipi rent.
Hiyo ni tao.
Unaona?
Na kupata.
Na nataka, I'm challenging you. Enda tao, most of the small businesses utapata ni za wasee wametoka wapi?
So mtoka Gishagi.
Hao ndio wanakuja wanakuwa wajanjezi. Unaona? Na yes, let me tell you something. There is majority of people mabonta wenye wameexcel mbaya.
Kabisa. Kabisa.
Wamepenya. Wengine hata ni mabosre, ma CEO, manini, wengine ni top businessmen, but there is a big majority yenye haitoki kwa hiyo hook ya place amelelewa.
Alafu hiyo gap inaletwa na nini ya hao watu wawili? Juu ni watu wawili completely different.
Ni njaa. Ule msee ametoka Ocha anataka the next time akienda Ocha watu wajue alikuwa anatoka Ngatao.
Ametoka Nairobi.
Unanipata, unipati?
Nakupata, nakupata.
That's why
Juu unajua, ngoja, kuna point hufika, msee haezi enda ocha kwao kwanza hizo early stages za kuja Nairobi kama hajafanya some certain shopping. Lazima haezi enda tu, haezi rudi tu shago mali alikuwa hivyo.
Si ndio? Na that's why akitoka ocha kuja penye, akipata mali lazima ite watu wa ocha, kujieni muone venye pia Nairobi
tunaishi.
Unanipata, unipati?
Nakuget.
Ile njaa. Ule msee anataka akirudi pia arudi na kagari, abebe baba yake, mama yake, mabro zake, aweze pia kuvuta wasee wao wakuje tao, wakuje tao.
wengine wao, makuzo, nini nini, Na wadunge pia maadvice venye venye pia yeye alicheza yani.
Si ndio? Venye kucheza. Unaona? Ukienda, unaona hizi tao, uende hizi ma fast foods mingi zimefunguliwa na nani?
Hizo Watu wa ocha jo.
Si ndio? Ma exhibitions unaingia mpaka unapata kadem kasupu kana kung'ole kana ng'oa mbaya uko like, lakini kanajikakamua, anauza kuuza.
Karibu. Ndio uto.
Unanipata, unipati?
Nakuget.
Enda kwa madri. Kitambo mabonta wengi ndio walikuwa madonda na madere.
Madonda, Walikuwa na ng'ara.
Si ndio? Saa hii ukienda mati mingi zinaendeshwa na wasee wametoka wapi?
Watu wa ocha jo.
Yeah? Na wanakuja anapiga hiyo wax 5 years nini kidogo kidogo kuna mati yake.
Ana kona yake.
Unaona? Yeah? Brayo amezoea pale kukaa na wazazi. Anaendanga kole, anarudi home. Akikunywa anakuja mtaani anafunguliwa.
Analala.
Analala.
Food ilishapikwa, akawekewa.
Si ndio, na akawekewa, na kama umesema kwa SQ imewekwa kwa hotpot, amesetiwa.
Amesetiwa hapo,
Bra akitoka dunda akuja kule, ako sawa.
Akule. Ako sawa.
Unaona? Atoke asubuhi aende sijui wapi, aende acheze bake, askate. Ndugu yangu, askate na ni poa.
Kweli kweli kweli.
Unaona?
Acheze bake, askate. Akona zile zingine za zile za taya zinaitwa ni kuskate bado ama ile kuna hii ya lilwenu tumie inaitwaje hiyo kitu?
Kile kikitu hivi.
Kuna kaskuta pia.
Si ndio? Apige shughuli yake, arudi mtaani. Ongee kizungu yote sheng, mademu wale wazuri. Sikia tena.
Hapo ndio msee wa ocha anapigwa.
Sikia. Mademu wote wazuri ni wa Brayo akiwa kole. After kole, mademu wote wazuri ni wa kama.
Wanahama.
Ule mzee wa ocha alikuja. Unajua pia wazee wa ocha wakikuja mademu wa confuse mbaya.
Irush.
Irush. Irush amekuja.
Irush. Irungu.
Anaona watoto anachangaa kwani kunaendangaje. And that's why pia wazee wa ocha pia umake blunder sana na mademu.
Na mademu.
Juu amekuja hajazoea kuona mbaya.
Ako excited.
Unaona? Lakini wale watoto wote wazuri wa Brayo after 2 years wote ni wa Irosh. Irosh ndio ananunua kandai.
Irosh ndiye ako na ka premium.
Ako na nini, anakaa anajielewa, ako na kabisa au ama amekuja akapata ka job na ameelewa sasa.
Ameanza kuelewa maluk nini.
Na amejua lazima nipige wax. Hiyo V8 lazima niendeshe.
Lazima nichukue.
Eh? Unanielewa, unielewi?
Nakuget, nakuget.
Unaona? Brayo bado ako mtaani. Sheng mzae na kizungu.
Hizo ndio main.
Amalizi Opinions za bola ako nazo. Nini?
Za mamovie.
Madem, ma series zote amecheki nini nini. Ma games zinaitwaje hizo ma FIFA?
Ma PS, hizo, ako nazo.
Ma FIFA nini? Gani utapata Hiroshi kwa FIFA?
Hautawahi. Hautawahi. Actually inakujanga hiyo FIFA inakujanga kukua kitu anaweza taka kuwa nayo after amefika some point.
Yes.
Lakini Lakini si ile ati kawaida ati Hiroshi ametoka ocha akuje aingie acheze hata haelewi.
Sasa ile anaelewa ni ya nini? Unaona? So that's the difference, bro. Unaona? Na mimi apili ya kama umezaliwa tao. Kuna hii story nimeongea juu inaguza watu kadhaa. Unaelewa? Na huo mzaele niambia hiyo maneno, hiyo kipindi yenyu ya Batok, enda uongee hiyo maneno. Ndio mara tunaongea.
Akana kupiga hadi ka drink.
Yes. Akaniambia endeni muweke muratina hapo. That's how I'll be there with you in spirit. Kama umezaliwa tao na ama wewe ni mzazi wa mtoi yako tao, jua it's different venye utamlea. Unaweza mfanya hustling hormone yake iende chini.
Bro, aje sasa ni tricky hii stuff.
Hapana, lazima uelewe because kuna wazazi wengi sana tao wamelea watoi wao fiti.
Juu pia unaelewa kuna tao bro, kuna influence ingine kubwa sana.
No, yes, kuna sasa lazima uko hiyo rada.
Ya mimi nimelelewa Jeri ama sijui wapi ama wapi. Huko nje nikitoka napatana na kina nani?
Si ndio? But hata kama kuna influence, wewe kama mzazi Na wewe pia kama ni born tao, wewe ni kijana, umeanza kujielewa. Jua hii town lazima ukuwe na njaa.
It doesn't matter ati maparo wako walikuweka walikuweka maisha gani ukiwa mtoi, ulibringiwa hapa aje.
Unaona? Ndio? Ndio, mavijana wengi maborn tao uko entitled. That's why unasikia wanakwambia, "Wewe unajua nini? Unaniambia nini wewe?"
I think hii kitu unajua pia inaanza pia high school.
Si ndio? Hiyo hiyo.
Hiyo hiyo kuku affect completely.
Si ndio?
Juu kwa ma high schools hawa watu mix.
Sasa tunaitanga mapedho. Jamaa anararua kizungu na Sheng, uko like, "Yo, umetoka wapi jo?" Unanielewa? So hiyo upedho huwachocha sana, wana feel entitled. That's why utapata kijana ana do fit na ametoka ocha. Akikaa round na wasee wametoka tao watamuenjoy.
Haelewi shit.
Sema, "Wewe mnafanya nini na huo fala?"
Haelewangi huyo.
Fala bado anasoma Anasoma rada mzee.
Anasoma rada.
Oh, hiyo ndio kuna operating. Mimi ndakuja kuwa master. Ule jamaa ocha ako na yeye, lazima ndakuja kuwa master hapa.
Juu ako na ile njaa ya kazi yangu hapa ni kusikiza, Kulearn, kujua ujanja ni gani, sio kushout.
Si ndio? Yes. Basi sio kushout.
Sio kushout na kifua.
Na wasee wakielewa hivyo, hata kama umekwama mahali utajitoa. Lazima ukuwe na njaa.
So, It doesn't mean hata kama ulibringiwa hapa aje ama hata kama umekwama wapi.
usiogope kazi. No, no, no.
Ati huwezi chomoka hapo mahali uko.
Unaweza chomoka. Kuchomoka ni very easy. Ni attitude. Nimekwambia it's an attitude problem. Mi nimezaliwa tao, nimelelewa tao. Ule kijana ocha anakujanga hata hataki kusema ametoka wapi. Lakini ile siku anapata V8, anakwambia, "Kuja nikakuonyesha ocha."
Kwetu. Na hata kama kunakaa aje, utaenda.
Yes.
Ako very proud.
You understand? Yes. Sasa hiyo kitu bro, lazima ifanyike. Huyu mzae aliniambia hii story tuongelee, turushie wasee huko. Watuambie pia wanaonaje.
Tutafanyaje?
Yeah.
Kama ni mtoi.
Yes. Ndio ukipata mtoi, Si utaleta Utaleta mtoi tao.
Hatuna otherwise. Juu sisi tuko huku. Juu mimi nilijipata huku.
Basi.
Unacheki?
Si wewe umekuja?
So now what next?
So watoi wako lazima ukuwe rada venye utawalea. Na pia watoi wako lazima wakuwe rada Yes, na venye pia venye watanavigate.
venye watalea watoi wao generations na generations.
Yes, push mtoto wako huko, wacha apige hustle. Wacha afanye hizo odd jobs.
Asikuwe kama yai. Kila kitu umeweka hapo.
Wacha apate pesa yake. Wasee wangapi saa hii wanaishi kwa hizi ma estates na ni age yako na wanapewa allowance na madhake ama budake?
Na ako wera pia.
Hata yuko wera because he's looking for that white collar job.
The opportunity hasn't come yet.
Yeah. But you know, man, you know, we just checking things out. Yeah.
Just chilling my box.
Hata akikuja kuchafua pale unakuanga, amepewa hivi, amepewa ngiri 5, enda uchafue.
Pake hii ya drink.
Si ndio? Yes, ndio. Ni ile esteem.
Ikiisha nivutie.
Si ndio? My friend, acha tukunywe radish.
Yeah. Huyu mzae nataka kumuona.
Unataka kumuona? Wacha corona ishe, nakupeleka kwa kuka.